Tunaenda kuangalia neno letu kuu. Our theme for today is not giving up no matter what. Not giving up no matter what. Usikufe moyo hata kana kwamba mambo yatakuwa magumu. Usikufe moyo. Not giving up no matter what. As a Christian, kama wewe ni mfuasi wa Yesu, kwa nini ukufe moyo? Ni mambo gani ambayo yanakufanya ukufe moyo mamangu? Ni jambo gani ambalo linakufanya unakufa moyo? Ni mambo mangapi ambayo umeyasikia wakati mwingine umekufa moyo? Na kuja leo hii na himizo nikikwambia kwamba no matter what, usikufe moyo. Yesu ako pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Ambia mwenzako usikufe moyo. Mwambie mwenzako usikufe moyo. Wangapi wamekufa? Wangapi wanangu? Ni watu wangapi ambao wamekufanya umekufa moyo? Ni mara ngapi wewe umeambiwa maneno ukasema kwamba haya maneno yamenivunja moyo? Lakini mchana wa leo ninakutia moyo, usikufe moyo. Tuangalie kitabu cha James. Kitabu cha James chapter number 1 verse 12. Nasema nini? Kitabu cha James chapter number 1 verse 12. Kitabu cha James chapter number 1 12. Naomba mtu asome kwa haraka. James chapter number 1 verse 12. Tujaribu kwa haraka kabisa.
Blessed is the man who endures temptation.
Yes.
For when he has been approved, he will receive the crown of life which the Lord has promised to those who love him.
Yes. Endelea.
Let no one say when he is tempted, I am tempted by God.
Yes.
For God cannot be tempted by evil, nor does he himself tempt anyone.
Yes.
But each one is tempted when he is drawn away by his own desires and enticed.
Achia hapo. Kwa Kiswahili anasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa hataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidi wampendao. Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wampendao. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. The Bible says, amebarikiwa yule ambaye anafanya, yeye ambaye anavumilia. Nikuulize swali, je, wewe mwanangu unavumilia mangapi? Katika hiyo ndoa yako ni mangapi ambayo umevumilia? Katika hiyo kazi yako unafanya ni mara Wewe umevumilia? Ni wangapi ambao wamekuja wamekuambia hiyo kazi haina faida? Ni wangapi ambao wamekuambia hiyo ndoa tunakuona wewe unapoteza muda tu, hiyo ndoa haina faida? Ni wangapi wamekuambia wewe ukafanya nini? Tumeambiwa blessed is the one who perseveres. Ukitaka, if you don't want to give up, ikiwa wewe ni mtu ambaye unahitaji kusonga moja hatua moja kwa nyingine, ni lazima upate hiyo msingi. Inasema kwamba blessed is the one who perseveres. Ni lazima mwanangu vumilie. So usipovumilia, there is no any day you will be blessed. That is why unaona hata watu wengi wamekosa baraka zao because of impatient perseverance. Wanakufa moyo haraka. Mtu anaanza safari, ameanza, amefika tu kilomita 2, amesema mimi nimechoka hapa, sha give up. Amesema after all hiyo safari ni ngumu, hiyo safari sitafika. He has already given up. So it means that baraka zake, hizo baraka ambazo alikuwa ametengewa pale ukingoni, hatazifikia. Under trial, because having stood the test, that person will receive the crown. Wakati umepita hayo majaribu mwanangu, that is a test. And the Bible says Mungu hawezi kujaribu beyond your faith. Lakini sisi wetu watu tunasema kwamba haya majaribu ni mengi, wacha niweke tana hapo, mguu mmoja hapa mwingine pale. No. If you persevere, you come a winner. Ukipita huo, that is a test. Unajua most people they fear test, wanaogopa mitihani. But if you come up, if you stand, useme kwamba mimi leo hii I want to go and face this challenge. I will face this challenge despite the matter. Hata kana kwamba iwe ngumu namna gani, hata kana kwamba hii ndoa. Mwingine alikuwa anasema kwamba mimi sikukutuma kwa hiyo ndoa, kwa nini sasa umeanza kulalamika? Sema kwamba hii ndoa sio yangu. That is not perseverance. Tuangalie another verse. Kwanza before tuangalie another verse, nataka tuangalie something. Reasons which make Christians to give up. Ni sababu gani ambazo zinafanya sisi kama Wakristo tunakufa moyo? Sababu ambazo zinafanya sisi Wakristo tunakufa moyo. Tulianza wangapi? Huduma hii watu wengi walikuja na kishindo kikubwa, walikuja na mbio mingi wakisema kwamba tutakuwa na nyinyi, lakini leo hii hawapo tena. Ni sababu gani ambazo zinafanya sisi tunakufa moyo? Reason number one, because they get bitter. Kwa sababu ya uchungu. Because they get bitter. Uchungu unafanya wewe unakufa moyo. Bitterness, bitterness, bitterness. Yaani mtu anakuambia kitu tu hata hakuwa anamaanisha, you become bitter for that. Kwa nini Musa hakufika the land of ambaye alikuwa anaahidiwa? Because of that bitter. Anaambiwa gonga maji mara moja, he becomes bitter. Kwa sababu anataka that miracle to happen there and there. Wana wa Mungu, don't become bitter in that marriage. Please don't. If you become bitter, mzee wako anaenda, unaenda kumuitisha pesa, anakuambia mama, mami, sweetheart, today Hujapata pesa, you become bitter. Unagonga mtoto na sufuria, mtoto anaanguka pale because of bitterness. Unagonga mtoto na sufuria, mtoto akipata paka anagonga, anamaliza because of bitterness. If you are bitter, you will give up. Na hiyo ndio inafanyika katika kanisa mingi, na hiyo inafanyika katika ndoa mingi, kwa huduma. You become bitter. You want that miracle to happen there and there. Kwenda ikawa ni ugonjwa, umekuwa mgonjwa for a long time, so you are becoming bitter because umeona wengine wanafanyiwa. Sometimes it's not even the only diseases. Wengine wanaingia kwa madhabahu, wanabarikiwa kwa kishindo kikubwa. You become bitter, you give up. Sema wacha niachane na hiyo kanisa, wacha niende nitafute kanisa nyingine. Bali haukujua kwamba baraka yako ilikuwa kwa ile kiti. Another number two, the reason for giving up, because they love the world. Watu wengi wanapenda dunia, loving the world. That is why they give up. Usipopenda Mungu, kuna mahali ambapo dunia inakupatia kisogo wanangu. Kuna mahali dunia inakupa kisogo. Watu wanakuwa marafiki na wengine when they have money. Kuwa na shida ndio utajua ujue. When you love the world, the world loves you. And God, Mungu anasonga mbali na wewe. Mungu anasonga mbali. Wakati unapenda dunia, hivyo inamaanisha unapenda the richness of the world. You love the richness of the world. Unapenda mali ya dunia kiasi kwamba unasahau Mungu ndiye aliwapea hayo mali. Maandiko yanasema nini? Yule tajiri, a fool, the rich fool, wanamuita hivyo. Na I decree and declare, hakuna yeyote kuanzia leo atakuita kwamba wewe you are the rich fool, but you will be called the bright fool, the bright rich person. Kwa sababu ya nini? Hakujua kwamba yale mali yote ambayo alipewa wanangu, yale mali hayakuwa yake. Watu wengi wamekimbilia dunia, wameacha hiyo Mungu. Wanasema tutaona wakienda kanisani, wameenda kanisani, wao ni masikini kama hiyo kanisa. And the Bible says kwa Mungu hakuna masikini. Kitabu cha Hagai chapter number 1 nasema God is the one who has silver and gold. Sema silver and gold belongs to me. Kwa nini tunakufa moyo? It is because tumekimbilia dunia, tumempa Mungu kisogo, tumeacha kazi. Angalia hapa, hata wewe ukiangalia kanisa, most of the time people are bounded, they have been bound with their own work. Watu wengi wamefungwa na kazi zao. Hakuna siku watu wanasema tu wacha nikimbie nitafute huyu Mungu. Na the more unasonga mbali na Mungu, na the more Mungu anasonga mbali nawe. Hiyo ndio inafanya watu wengi wanalia. Hiyo ndio inafanya washirika wengi wanalia, because they are far from God. The more you are closer with God, the more you not give up. Yesu anakuleta karibu, anakupalilia. Wakati umevunjika moyo, anakutia pumzi, anakutia moyo, anakutia ingine. Anasema mwanangu, hata mimi nilidharauliwa. Anasema mwanangu, hata mimi nilitusiwa. Anakuambia mwanangu, hata mimi nilidungwa mkuki, damu ikamwagika. Na wewe unasema kweli Mungu, hata mimi nimedungwa mishale, hata mimi wengi wamenitusi, sitawahi kufa moyo. Because of the world. That is what makes people to give up. Mali ya dunia, the richness of the world. And then the Bible says this richness of the world it is for a while. Ni ya muda tu. It is for a while. It is not permanent. Kwa nini sisi wana wa Mungu? I encourage somebody here. Wewe usikufe moyo tena. Naomba Mungu akutie moyo. Wakati wengine wanaona pale kumekuwa mwamba, wewe unaona huo mwamba utatoa maji. Wewe unaona huo mwamba Yesu Kristo. Wakati wengine wanaona ndoa imekuwa mawe, wewe unaambia Yesu, Mungu, in the book of Genesis, you are the one who ordained this marriage. Huyu mwanaume lazima atambue wewe ni Mungu. Because Mungu alisema na kila mtu akunywe maji ya kisima chake wewe mwenyewe. Alafu another point, kwa nini? Reason which makes Christian to give up, another reason, another reason, another reason. It is because they listen to false teachers. Wanasikiza manabii wa uongo, ndio maana wanakufa moyo. Wanasikiza manabii wa uongo. Wengine wameenda kwa manabii, wameanza kuwatabiria wawapelekee pesa. Mama mwingine alipeleka 20,000, kijana mwingine akapeleka 1 million. Akaambiwa ukitaka kuwa tajiri haraka haraka, kuja tukupe siri. Listening to false teachers. Wewe unasikiza nani mama yangu? Baba yangu, wewe unasikiza nani? We listen to false teachers. Anakuja na kuambia Yesu amenituma kwako. Ukitaka kuwa tajiri, uza mali yako yote uniletee kwangu. Mama ambaye ni mjinga, mzee ambaye ni mjinga, anaenda anauza kila kitu. Anasema fulani ameniambia, ataniambia siri ya utajiri. Kumbe haukuwa unajua, wewe unaenda kubaki masikini. Kumbe wewe haukujua, wewe unabaki debe tupu. Kumbe haukuwa unajua ni ndoa yako unamaliza. Kumbe haukuwa unajua ni biashara yako unamaliza. Kumbe haukuwa unajua ni watoto wako unamaliza. Listening to false teachers. Naomba katika jina la Yesu Kristo, wacha tusikie, wacha tutii sauti ya Mungu. Tutii sauti ya Mungu. Wacha tusitii sauti ya manabii wengine ni wa uongo. Kwa sababu Yesu alisema watakuja, watakuwa wanawadanganya. Kutakuwepo na manabii wa uongo ambao mnapeleka pesa kwao, wanawafunga maisha. Familia inaisha, ndoa inaisha. Alafu wao wanarudi nyuma, wanaenda wananunua nyama, wananunua supu, wanaketi chini, wanakula, na familia yako inalia, watoto wako wanakosa karo ya shule kwa sababu ya 20,000, kwa sababu ya 1 million. Ulienda ukauza shamba, ulisikiza yule nabii. Manabii wa uongo, the false teachers. Alafu another thing is because they won't submit to God. They won't, yani hawataki kujipea because they don't want to submit to God. That is why they give up. Submitting. Let me tell you, submission. They don't want to submit themselves to God. Ili ambayo mnaona wanangu mnafanya, indeed 100% you are not wasting time. The Bible says it is not in vain when you are serving the living God. It is not in vain. Unless Mungu wetu amekufa na Yesu hajakufa, yuko juu mbinguni. Because we don't want to submit to God. Tunahitaji baraka za haraka haraka. Tunahitaji mali ya haraka haraka na hatukuwa tunajua. Submitting to God, wanangu, lazima ulipe gharama. Hata yule mama ambaye anabeba mtoto mimba ya miezi 9 analipa gharama. Wacha tusidanganyane hapa. Ndiposa unaona watu wengi wanaingia katika madhehebu mingi, wanatoka wanasema sijaona baraka. Akitoka hapo anaingia kwa dhehebu fulani, rais ale walk, anapata hakuna baraka. He's not submitting himself.
Ni nini hiki ambacho umefanya kanisani? Dorcas, she submitted to God. That is why Peter aliambiwa hauwezi kufa. Alikuwa amelala. Watu walianza kulia, wakasema huyu alikuwa anafanya kazi nzuri. He was submitted to God. Wewe ni mara ngapi you have been submitted to God? Unakuja kanisani unapata viti ni chafu. Unakuja kanisani madhabahu ni chafu. Unaketi tu. Unasema hao watu hawajui kupanga vizuri kanisa. Unasema hao watu hawajui kufanya kazi hii na hii. Naomba mchana wa leo Mungu awape neema of submitting yourself. Hakuna kukufa moyo, hata kana kwamba ni kutumia pesa barabarani. Usikufe moyo. A time will reach, utapeana testimony. Time will reach, wale wenzako mulikuwa na wao wanakuonea huko juu, wanakuonea huko juu. A time will come. A time will come, you will be a blessing to them. Na wanauliza huyu alikuwa fulani, hawataamini. Why? Angalia baba yetu Pastor Ezekiel, he submitted himself to God. Sahi ako wapi? Nafikiria yeye ni mkonde, lakini ile mali ambayo ako nayo hakuna mali atamfikia. Why? Because he submitted himself to God. Let us submit ourselves. How? Even in sacrifices, even in giving. Let us submit ourselves to. In giving, in sacrifices, you'll see the way your family itainuka. Hawatakupata tena. People don't want to submit themselves to God. People want to submit themselves to Satan. People want to submit themselves to the richness of the world. People want to submit to themselves because wameona mali ya dunia, anasema haya mali ni yangu, na hawajui hayo mali siku moja Mungu atawaitisha. Another reason, you utasikia hiyo. Kwa nini watu wanakufa moyo? It is because they start doing home church in brackets. It is because they start doing home church. Mweke home church in brackets. Instead of attending a local church. Instead of attending a local church, they start doing home church in brackets. Instead of attending a local church. Yes. Unaenda kwa madhabahu ambayo ni hai. Wewe huko tu nyumbani. Mimi nina watch. Nina watch. That is, unafanya nyumba yako kuwa kanisa. La hasha. Ndio maana unasikia wengine wanasema, unaona wengine wanabarikiwa. Si ndio? Yanasema kwamba Mswahili alisema fimbo ya mbali haiui nini? Nyoka. Wewe nenda kwa madhabahu face to face, kutana na hayo madhabahu. Wengine wanalia, wanasema hawana pesa, wataendelea kulia. Wacha wakae. Umesikia? That is why they give up. Wale ambao mlikuwa na wao wanasema sisi hatuna pesa, wacha tukae kwa TV, wacha tusikize redio, wacha tusikize. Lakini umesikia? That is why they give up. Ndio maana wanakufa moyo, kwa sababu wanafanya nyumbani kuwa kanisa. Nyumbani ni nyumbani, si wadanganyi, na kanisa ni kanisa. Kuna nguvu ambazo ziko kwa madhabahu. Ndiposa Mungu alikuwa anaambia Abrahamu, ndiposa Mungu alikuwa anaambia Danieli na Elijah wajenge madhabahu. There is power in the altar. Praise the name of the Lord. There is power in the altar. So naamini hakuna yeyote atasema kwamba huenda ikawa there is something which is making hindering you to not to come to church. Usipatie nafasi. Wewe nenda kwa magoti, ambia Mungu, silver and gold belongs to you. Mimi sitaki kukaa nyumbani. When you stay at home, you will come to give up.
Wewe unaona wengine wanabarikiwa, wanapeana testimony kwa TV, wewe unaanza kufungua mdomo. Nauliza, yangu itafika lini? But we have been told, we have been urged, come to church where you meet God. This is where God, there is the presence of God. God dwells in this presence. Mungu anaishi katika madhabahu haya. Is a dwelling place of God. Sasa utampata wapi? They are not said at home. No. Sasa kwa haraka sana tuangalie principles for Christians to never give up in life. Principles for Christians to never give up in life. Principles for Christians to never give up in life. Principles ni misingi gani? Principles for Christians to never give up. Principles for Christians to never give up. Ni nini hiki ambacho unahitaji kama wewe muumini, kama wewe mfuasi wa Mungu, usikufe moyo? Ni nini hiki ambacho unahitaji kwa haraka sana? Number 1, faith in God. Lazima uwe na imani. Faith in God. The book of Psalms chapter number 28 verse 7. Naomba mtu apate nini haraka haraka mnisomee. The book of Psalms chapter number 28 verse 7. Faith in God. Faith in God. Mtu asome haraka haraka. Psalms 28 verse 7. Psalms 28 verse 7. Mtu amepata.
The Lord is my strength and my shield. My heart trusts in him.
Yes.
And my help. Therefore my heart greatly rejoices.
Yes.
And with my song I will praise him.
Yes. Endelea kidogo.
The Lord is their strength, and he is the saving refuge of his anointed.
Yes.
Save your people and bless your inheritance. Shepherd them also and bear them up forever.
Aya, acha hapo. Kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili nasema, Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini, nami nimesaidiwa. Basi moyo wangu unashangilia, na kwa wimbo wangu nitamshukuru. Bwana ni nguvu zangu na ngao yangu, moyo wangu umemtumaini. Trusting in the Lord. Trusting in the Lord. Nasema hivi, let your heart, your trust or your heart trust in the Lord. Let your heart trust in the Lord. Moyo wako uwe na tumaini kwa Mungu. Wakati moyo wako umemtumainia Mungu, hakuna siku utakufa moyo tena.
Amen.
Hakuna siku. Yule mama ambaye alikuwa anatoka kitabu cha Luka na damu kwa miaka 12, sorry, alibeba imani. Sisi kwa ndoa zetu tumebeba imani. Sisi kwa biashara zetu tumebeba imani. Kwa nchi yetu ya Kenya tumebeba imani gani? Katika huduma umebeba imani gani? Naomba kila mmoja wetu Mungu ampe neema, aweze kukupa neema ya kubeba, ya kuwa na imani ambayo sio ya kutingizika, ya kuwa na imani ambayo unasimama imara nayo.
Amen.
Another number B, another point. If you don't, another principle for not giving up is hope in his promises. That is another point. Hope in his promises. Kwamba ni tumaini katika tunaita promises, katika ahadi za Mungu. Kuweka tumaini katika ahadi za Mungu. Nisomee haraka haraka kitabu cha Hebrews chapter number 10 verse 23 to 25. Waibrania mstari wa 10 kuanzia 23 hadi 25. Hebrews chapter number 10, 23 to 25. Hope in his promises. Yaani inamaanisha kwa Kiswahili kwamba tunaweka tumaini katika ahadi ambazo Mungu ametuahidia. Hebrews chapter number 10 verse 23 to 25.
Let us hold fast the confession of our hope without wavering, for he who promised is faithful.
Yes. Yes.
And let us consider one another in order to stir up love and good work, not forsaking the assembling of ourselves together, as is the manner of some, but exhorting one another, and so much
Yes. Yes. Soma pole pole. Wacha kusoma haraka.
but exhorting one another, and so much the more as you see the day approaching.
Yes. Endelea kidogo, kuna kitu hapo nataka tena.
For if we sin willingly after we have received the knowledge of the truth, there no longer remains a sacrifice for sin, but a certain fearful expectation of judgment and fiery indignation which will endure the adversaries.
Yaachia hapo. Na mlishike sana ungamo la tumaini letu lisigeuke, maana yeye aliyeahidi ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema aliyewaahidi yeye ni mwaminifu. Hivyo basi yule Mungu ambaye ameahidi Abrahamu ameenda wapi? Yeye yuko katikati yetu. Ametuahidi kwamba atatutendea mema. Yale yote aliahidi Abrahamu, alimfanyia Abrahamu ama hakumfanyia?
Alifanya.
Alimfanyia. Kwa nini sisi tukufe moyo? Kwa nini sisi tusikize maneno ya watu? Kwa nini sisi tukimbilie kwa waganga? Wamesema kwamba we Mungu ametuahidi. Aliahidi Abrahamu, Abrahamu nitakubariki. Aliahidi Abrahamu, Abrahamu nitakupatia mtoto. Je, alipatia Abrahamu mtoto ama hakumpatia?
Alimpea.
Alimpatia. Na sisi ametuahidi. Amesema nitawabariki. Tusikufe moyo. Let us put that hope in God, in his promises. He has promised us. And we have been told that his promises are yeah, and there is no any day we human beings naweza zibadilisha katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Number 3, another principle, persevere through suffering. Kuvumilia kwa mapito, kupitia kwa mapito. Kuvumilia, persevere through suffering. Perseverance. Persevere through suffering. Mamangu, ni mara ngapi wewe umepitia? Have you ever persevered? Huo ugonjwa ambao umekuwa ukikutesa, have you ever persevered? Ama umekuwa kama Job ambapo bibi yake alimwambia, hii mimi sioni kama huyu Mungu wako yuko hai. Wewe mtusi huyu Mungu, mkufuru huyu Mungu, na wewe utakufa. Kamwambia, wewe umeongea kama mwanamke mjinga. Mchana wa leo naomba kila mmoja Mungu awape roho ya uvumilivu. God to grant you the spirit of perseverance.
Amen.
Soma kitabu cha in the book of Romans chapter number 5 verse 3 to 5. Perseverance through suffering. If Jesus Christ suffered, if Daniel suffered and they persevered, Shadrach, Meshach and Abednego, they suffered, but they persevered. Anna persevered because of lacking of the child. She persevered. And all in all, eventually they come out as successful people. They came out as successful young people of God. The book of Romans chapter number 5 verse 3 to 5. Romans chapter 5 verse 3 to 5.
And not only that, but we also glory in tribulation, knowing that tribulation produces perseverance.
Yes. Yes. Endelea.
And perseverance, character, and character, hope. Now hope does not disappoint, because the love of God has been poured out in our hearts by the Holy Spirit who was given to us.
Yes.
For when we were still without strength, in due time Christ died for ungodly.
Yes.
For the scarce, for righteous man will one die, yet perhaps for a good man someone will even dare to die.
Ataachia hapo. When we persevere, wana wa Mungu, God grants you new strength. When you persevere in anything that you do, hata kwa hiyo Mungu, kwa hiyo ndoa, hata kwa jaribio lolote, God grants you new strength. Unaweza kuinuka tena, unaweza kutembea tena, unaweza kuinuka tena, na unasonga tena na tena na tena. If you don't persevere, you give up. And if you give up, you are a failure. So naamini hapa sisi wote, naomba Mungu kila mmoja awe na roho ya uvumilivu.
Amen.
Sifike mahali uanze kusema heri ningejua singezaliwa hiyo familia. Never regret. Heri uanze kunung'unika, uanze kusema sikutumia mama yangu, sikuambia huyu mzee anioe. You have started murmuring. And if you start murmuring, you are giving up. Moses and with his people started complaining, started murmuring. That is why hawakufika in that land of Canaan. Naomba kila mmoja usiwe unakufa moyo. Mungu, naomba Mungu awape roho ya uvumilivu, aweke roho ndani yako ya uvumilivu, hata kana kwamba unaona hilo jambo limekusukuma kiasi gani, wewe vumilia. Baada ya kuvumilia, there is life. Baada ya kuvumilia, there is milk and honey. Wale wote ambao walivumilia walifika Kanaani. Soma the book of James chapter number 1 verse 2 to 4. James chapter number 1 verse 2 to 4. James chapter number 1 verse 2 to 4. Chapter number 1, 2 to 4. Nasema, consider it pure joy, my brothers and sisters, whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. Let perseverance finish its work, so that you may be mature and complete, not lacking anything. If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously to all without finding fault, and it will be given to you. When you persevere, God grants you wisdom. Imagine Solomon did not ask God for any wealth. Solomon did not ask millions of money. What did he ask, church? He asked for wisdom. Naomba Mungu ambaye tunamtumikia kwa madhabahu haya, wakati mnavumilia, awape roho, awape wisdom. God to grant you wisdom, awape hekima, so that you can be able to surpass those challenges in life. Ikiwa ni ndoa, you are able to pass that challenge in life ya ndoa. Ndio maana unaona watu wengi ambao walivumilia kwa ndoa saa hii wanao Wanakula vizuri. Lakini wale ambao hawakuvumilia wako kwa ndoa za wengine, wanateseka. Watoto wao wanateseka kwa sababu ile ndoa sio yako, kwa sababu ya impatient. Watu naambiwa patience does what? Pays. They never persevered. Huyu anasema, wacha niwaambie, hakuna kitu ambacho unaona kile kigumu ukaenda kwa fulani akafanya. Hiyo ndoa ambayo unaona ni ngumu, umetoroka kwa hiyo ingine, hakuna siku ndoa inakuwa rahisi. It is only persevering. Ile kazi ambayo umepewa, usione kana kwamba huo huduma ni rahisi. Huo huduma wa Pastor Ezekiel ningepewa, no. It needs perseverance. Even coming to this church, even coming to this service, it is perseverance. And you will reap what others will never, ever, ever reap. Mtavuna. You will reap. Kwa sababu amesema if you persevere, we are persevering coming here. It is not wasting time. It is not in vain. Yule Mungu ambaye ameketi juu zaidi ako na macho anaona. Nasema tafuteni ufalme wa Mungu kwanza, na haya yote nitafanya nini? Nitawazidishia. Jambo lingine, set your mind on Christ. Another principle for Christians to never give up. Set your mind on Christ. Set your mind on Christ. Weka fikra zako na mawazo yako kwa Mungu. Hati nitarudia. Set your mind on Christ. Weka fikra zako, your mind. Fikra zako na mawazo yako kwa Mungu. Hebrews number 12 verse 2. Hebrews chapter 12 verse 2. Hebrews 12 verse 2.
Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith, who for the joy that was set before him endured the cross, despising the shame, and has sat down at the right hand of the throne of God.
Yes. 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 Yes.
For consider him who endured such hostility from sinners against himself, lest you have become aweary and discouraged in your souls.
Yes. Acha nisome kwa Kiswahili. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza. Tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Amesema set your mind, tumaini lako, wacha kuangalia binadamu. Let not your life, let not you trust men. The Bible says amelaaniwa yule ameweka tumaini lake kwa nani? Kwa binadamu. Amelaaniwa. Let us set our minds to Jesus Christ. When you put your mind to Jesus Christ, wanangu, hakuna siku utakufa moyo. When you set your mind to human beings, a time will reach. They will shame you. Yesu alikufa msalaba, amesema aliondoa ile aibu yote katika msalabani. Mchana wa leo, do not put your trust kwa fedha zako. Don't put your trust kwa binadamu, ambapo binadamu unaenda unawaelezea shida zako. Binadamu unaenda unawaelezea ubaya wa bwana yako ama bibi yako. They don't care.
What they just listen. But kumbuka, they are meditating. Nafika mahali unaambiwa, after all, hiyo bwana hata hana maana. Hiyo familia yao, it is just useless. Kila siku ni kugombana. Bana, just go to the presence of God. Put your mind in the Lord. Nenda kwa miguu, nenda kwa magoti. Funga room yako. Mahali ambapo prayer room yako iko. Mwambie Yesu, wewe unanijua vyema. Mwambie Yesu, wewe unaduli ulitewa hii ndoa yangu. Muombe huyu mzee wako. Mungu, achilia roho yake kwa Yesu. Na you will see. Familia yako itasimama, biashara zako zitasimama, na maisha yako yatasimama. Hata huduma wako utasimama. Lakini wakati you find yourself asubuhi na mapema unaamka, haujapika chai, unaenda kwa Jane, mambo yote unamwelezea yale ambayo uliona jana. Ukitoka kwa Jane umeshakunywa chai, unaenda kwa Mwangi, unafikiria kwamba Mwangi ana kazi ya kufanya. Unaenda kwa salon, salon sasa ndio kuna mishene, hauna kazi ya kufanya. You are putting your mind in human beings. Siku moja watakuinukia, watabeba rungu, watabeba fimbo, watakutandika. Kwa sababu utakuwa mwanamke, utakuwa mwanaume waombea ombea. Na unasema, na unaanza kukufa moyo, unasema hata hiyo kanisa nilikuwa naenda haijanisaidia. Lakini wewe ukuwa unajua, because you are the one who witched yourself. Put your mind, put your work in Christ. Kazi yako, familia yako iweke kwa Mungu. Weka nadhiri yako kwa Mungu. Wawekee, walipie gharama. Wakati unakuja hapa unaomba na nini? When you come here, remember your family. When you come here, remember maisha yako, watoto wako. That is why tunaambiwa, if you don't want to give up, set your mind in Christ. Another number 5, another principle of not giving up. Pray without ceasing. Pray without ceasing. Kuomba bila kuchoka. Kuomba bila kuchoka. Mara ngapi wewe unachoka? Naona wakati mwingine unaanza kuomba, maneno yanaisha. You give up. Pray without ceasing. Unaomba leo, Yesu hajakutendea. Kesho unakuja kanisani, unaomba, unasema, Yesu bado hajanitendea. Mimi nimeachana na mambo na maombi. Omba bila kuchoka. Matthew chapter number 6 verse 10. Pray regularly, asking God for strength, wisdom and guidance. Kila siku wakati tunaomba, omba Mungu akutie nguvu mpya. Omba Mungu akupe hekima. Omba Mungu akupe mwelekeo, guidance, guidance. Matthew chapter number 6 verse 10. When the disciples asked Jesus, please Jesus, teach us on how to pray. Mtu anisomee the book of 1 Samuel. 1 Samuel chapter number 1. There are many points, lakini niko karibu kumaliza. Pray without ceasing. Nataka mnisomee mahali ambapo 1 Samuel, mahali ambapo Anna alikuwa anaomba with her own lips. Alafu Eli anamwambia, you are a drunkard woman. Sijui kama umepata hapo. Ni one verse. Samuel, 1 Samuel.
Samuel, where Anna was praying. First Samuel. Kuna mwenye amepata First Samuel. City verse 1. Eh? 9. Yes, so.
One day, after they had finished their meal in the house of the Lord at Shiloh, Hannah got up.
Yes. Yes.
She was deeply distressed, and she cried bitterly as she prayed to the Lord.
Yes. Yes. She prayed. Amesema she prayed to the human beings. No, he prayed to God. And what happened? Endelea.
Meanwhile, Eli the priest was sitting in the place by the door. Hannah made a solemn promise, Almighty Lord, look at me, your servant.
Yes.
See my trouble and remember me.
Yes.
Don't forget me.
Yes.
Give me a son. I promise that I will dedicate him to you for his whole life, and that he will never have his younger.
Endelea.
Hannah continued to pray to the Lord for a long time.
Yes. Yes.
And Eli
Anna, nataka rudie hapo. Anna continued
to pray to the Lord for a long time.
Anna continued praying to the Lord for a long time. Wewe ni mara ngapi mwanangu umeomba? Umesema nimeachana na hayo, nimeachana na hiyo ndoa, nimeachana na hiyo kazi. Wewe ni mara ngapi umeomba na umeweka nadhiri yako kwa Mungu? Don't give up. Pray without ceasing. Endelea.
And Eli watched her lips. She was praying silently.
Yes.
Her lips were moving, but she made no sound.
Yes. Yes.
So Eli thought that she was drunk and said to her, "Stop making a drunken show of yourself.
Yes. Yes.
Stop your drinking and sober up." "No, I'm not drunk, sir," she answered.
Yes.
"I haven't been drinking. I'm desperate, and I have been praying, pouring out my troubles to the Lord.
Yes.
Don't think that I am a worthless woman.
Yes.
I have been praying like this because I'm miserable.
Yes.
Go in peace, Eli said, and may the God of Israel give you what you have asked for."
Yes. Amen. Na iwe hivyo wanangu kwenu. Whatever you've been asking, leo hii God is going to grant you katika jina la Yesu Kristo. Jambo lile lolote ambalo umekuwa ukiomba itakuwa hivyo vile mtumishi Eli aliambia Anna. Haijalishi mwanangu wamesema mara ngapi, haijalishi wamekutoa nguo umebaki wa uchi, haijalishi. Hana alikuwa anaambiwa she was drunkard and yet she was not drunkard. Alimwambia mimi sijakunywa pombe. Naenda kuambia mtu mimi sio mwenda wazimu, anakuambia wewe ni mwenda wazimu. Au juu chenye unasema kwenu ni masikini. God, mwambie tu akupatie chance. Anakujua, Eli hakujua kile ambacho Ana alikuwa anahitaji. Pengine mwanangu umekuwa ukikuja hapa, wewe usikufe moyo. Pray without ceasing. Pray without ceasing. Omba bila kuchoka. Hata yule ambayo hajabadilika, maombi hubadilisha miamba. Maombi hubadilisha milima. Ikiwa Ana ambaye alikuwa tasa amebadilishwa, leo hii amefurahia na aliweka nadhiri na Mungu. Wakati unaomba, weka nadhiri na Mungu. Wakati unaomba, na wimbo walikuwa wanaimba kitambo, nadhiri yangu ya mbele nitaiweka daima, hata ije siku ile ya kuonana kwa salama. Wewe umeweka nadhiri yako, watoto wako umewawekea nadhiri, wanaenda shule, wanapita mitihani, cha wawekea nadhiri. Ndoa yako inameremeta, haina nadhiri. Kumbuka, usikufe moyo. Wacha niwapee ya mwisho Ni mingi, lakini wacha niwape ile ya mwisho ambayo ni ya maana. The principle of not giving up. Nimezikata there are many sababu ya muda. Take care of yourself. Take care of yourself. Hii ndio unapata watu wengi hawafanyi taking care of themselves. That is the principle of not giving up. Watu wengine wanajichukia. Physically, take care of yourself by getting enough rest. Number one, by getting enough rest. Kuanzia leo ujue if you don't want to give up in life, wacha kufanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku saa 8. Saa 8 tena umeamka saa 10. Hapana, you need to have a rest. Ndio maana unaona serikali inapea watu rest, inawapea siku ya kupumzika. Hata kuna makampuni yanapea watu muda wa kupumzika. Mwanangu, usikuwa unajipatia kazi from Monday to Monday. Give your time rest. You will give up. You will give up with life. Get time enough rest, eat well and exercise. Ukule vizuri. Ukule vizuri. Sio inamaanisha wakati mwingine umeweka hapo chapati, umeweka maandazi, nyama, kuku. Hapana, you eat a balanced diet. Eat a balanced diet. So you find you grow spiritually and both physically. A healthy body and mind will help you stay resilient. Yani you will stay free kutoka na mafikira mengi. When you are free, when you are healthy, unaepukana na mambo mengi. Ya mwisho kabisa, practice gratitude. Practice gratitude. Ujifundishe kushukuru. Gratitude. Focus on what you have, not what you don't have. Mwanangu, jaribu kuvaa kiatu chako, wacha kuvaa kiatu cha mwingine. You will regret in your life. Bwana Yesu asifiwe. Focus on what you have, not what you don't have. You are planning for a million. Naanza kuambia bwanako mimi nahitaji, ama bwana na mke ana, bwana anaambia mke I want this and this. You are planning for a vehicle and yet you don't have hata chakula ya kula kwa nyumba. Plan for whatever that you have, the little that you have, God will bless you. Practice gratitude by writing down things you are that for each day that you have for each day. Practice gratitude by writing down things you have for each day. Ile pesa ambayo uko nayo, hiyo ndio unapangia. Wakati mwingine unapata sasa familia mnakosana kwa sababu sasa mzee anapata pesa kidogo ambayo haiwatoshi. Ile kidogo ambayo, wacha kutamani familia ya fulani, wacha kutamani maisha ya fulani. Unanunua kiatu ambacho you want to buy a 5,000 shilling shoes and yet you don't have. Kwa nini unaingia kwa mfuko huo? Utakufa bure. You will give up with that marriage. You will give up with that family. Huo huduma unataka kununua vyombo and yet you have only 100,000. Can you budget for that 100,000? So wanangu, nawatia moyo. When you don't give up, there is a crown which is waiting for you. Mungu ametuandalia taji yetu wakati tunapovumilia. Mungu akaweze kuwabariki, Mungu awatende mema. Shalom.